Tuko Bomba Mbili Geita katika maonyesho ya madini. Tunawatembelea wateja wetu mbalimbali ambao ni wabunifu kutokana na idara yetu. Kwa hiyo tumemtembelea hapa dada Selina ambaye tumekuta na ubunifu wa aina mbalimbali katika pochi zake ambao sisi kwetu tunaona ni mali. Kwa hiyo tumekuja kwa dada Selina, tunajaribu kumuelekeza kwamba anapaswa asajili, aweke logo kwenye hizi bidhaa zake, ambayo logo hiyo itamsaidia yeye katika ulinzi wa bidhaa zake, kitu kimojawapo. Cha pili, ataweza kupata kwenye ushindani wa kibiashara, itamsaidia kwenye ulinzi huo. Pia anaweza hata akauza hivi vitu, akauza hizi logo, akawa anamuuzia mtu, mtu naye akaitumia hiyo logo yake. Pia tunaendelea kumwelekeza hapa dada Selina kwamba kupitia logo hii yeye atakuja kufahamika hata nje ya nchi, na pia itamsaidia sana. Kwa hiyo tunamuelekeza hapa dada Selina, tumemwambia pia awakumbushe na wengine akiwaona kwamba usajili wa hizi bidhaa zao, kuweka nembo ni muhimu sana kwa ajili ya biashara zao.
Mimi natengeneza bidhaa nzuri sana, lakini nilikuwa sijui kwamba kumbe bidhaa zinatakiwa ziwekwe logo. Mimi nilikuwa najua jambo moja tu, kusajili na BRELA, kusajili BRELA biashara, lakini nilikuwa sijui kwamba unatakiwa tena usajili logo. Lakini nawashukuru sana BRELA kwa sababu wamenipa hiyo elimu kwamba natakiwa nisajili bidhaa yangu ili niweze kupata masoko makubwa sana ya nje. Kwa hiyo elimu hiyo nitaenda kuitumia na kuwakumbusha wengine kwamba kumbe BRELA unatakiwa usajili logo. Tunaposikia logo, kumbe ni kitu ambacho unaweza kusajili ukaweka kwenye biashara yako ili ijulikane zaidi na iwe kwa upana.
BRELA,